Kukuinua. Kibali kitakutofautisha na wengine. Mtakuwa wengi, lakini kibali kitakubeba. Kibali kitakuinua. Kibali kitakupa nguvu ya kupenya malango yasiyopenyeka. Katika jina la Yesu aliye hai, ninakiamuru kibali kije kwenye malango yako. Naamuru kibali kije nyumbani kwako. Naamuru kibali kije kwenye maisha yako. Hata kama wewe mweusi kama mkaa, sema ameni hivyo hivyo. Hata kama wewe ni mweupe kuliko wote, sema ameni hivyo hivyo. Hata kama wewe ni mfupi kama mimi, sema ameni. Maana kibali kinakuja, kibali kinakuja mama, kibali kinakuja, kibali kinakuja, kibali kinakuja, kibali kinakuja, kibali kitakuinua, kibali kitakuinulia wafanyabiashara wakubwa Kariakoo, watakao kufundisha biashara, watakupeleka China, watakupeleka Dubai kuchukua mizigo. Kibali kitakuinulia matajiri, watasema "Ah, una biashara?" Eh, sina. Basi milioni 3 hizo, fanya biashara, utaturejeshea. Kibali kitakuinua dada, usijali kwamba Safina wako wasichana wengi, ni wewe kibali kitakuinua, ni wewe kibali kitakusaidia. Kuna mtu anajitia presha eti da kaolewa yule mimi, anashangaa kidogo kaolewa huyu, anashangaa kaolewa. Ah, usitafute mchawi, tafuta kibali kwa kufanya matendo mema. Kama ukitenda mema utapata kibali, usipotenda mema dhambi iko mlangoni na kuotea, nayo yakupasa uishinde. Ora mashanda na mashaka, kibali kitakupa baraka. Kwenye ndoa hautachokwa. Kila siku mume atakuona mpya, kila siku mke atakuona wewe ni mtu wa nguvu, maana una neema, maana una kibali. Kibali kitasaidia watoto wako wakati wanasoma, scholarship zinapotoka, mwanao anapewa scholarship, anaanza kufadhiliwa na watu, anaanza kupendwa na watu wenye nguvu. Ninaona kuna watu wanainuka leo, na ninatabiri leo kwa jina la Bwana ya kwamba hapa Safina siku zinakuja, ndoa zitakuwa zimefungwa 10 kwa siku moja. Narudia tena, 10 kwa siku moja, maana upako wa ndoa unaachiliwa, kibali cha